Sio mbaya. Dalili naje? Unaumwa? Huwezi kuongea. Pole maskini. Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini? Jamani eh. Dalili anasema anaumwa, hawezi kuongea. Jamani anaumwa, anaumwa koo. Anasema hawezi. Jamani pole pole. Kuna mastaa wengi sana ambao
Umekuta tayari.
Bado nimefika hapa sema hatari.
Yeah.
Nimefika hapa nikajikuta kwanza naanza kubeng.
Mm.
Hapa
Hatari.
Naona bodyguard Masai.
aje nione mara moja tandike
Oh mwanangu.
Mwanao, sio bodyguard.
manake kama hujataja ina maana tafsiri yake ni kwamba unainuka.
Bodyguard au
Andika pale.
Ya, mimi ni mshikaji rafiki yake na D.
Ah, sawa bana, kuna mjini kuna mambo mengi yanaendelea.
Yeah.
Tumeona mara umevunjiwa simu na Whozu, mara sijui umeona hata umeposti picha uko na Tunda. Hebu tuweke wazi.
Hey.
Tunda ni ex wako.
Yaani ndio nafika sasa hapa kwanza.
Tunamalizaje na hilo kwanza?
Ndio naangalia show kwanza.
Simu nzima imeshapona lakini.
Simu. Nitanunua, acha kwanza. Niendelee au nisiendelee?
Endelea.
EP yangu inakuja. Na kwanza leo itakuwa inaitwa Dar es Salaam. Yeah.
Eh bana, EP yako inaitwaje D?
Dar es Salaam.
Ni sehemu ya watu ambao wamealikwa siku ya leo na tuko na Steve Nyerere, wako akina Irene Uwoya na wote tunapiga nao story kusikia mkubwa. Kwema mkubwa. Mkubwa. Steve. Njaa inauma sana au? Steve kama Steve. Neno moja leo moja kwenye uzinduzi wa Shilole, neno gani unamwambia? Neno moja kwa Shilole leo umekuja kwenye uzinduzi wake.
Shilole nyimbo yake ya kwanza aliyojua kuimba ni ile ya Igunga. Toka zamani ya Igunga. Lakini nyimbo ya pili ya Shilole ambayo ameweza kuimba na ameendana na dunia inavyotaka ni hii ya Kiuno. Lakini nilichopenda amemshirikisha Nako. Nako ana uwezo mkubwa sana. Shilole ni zaidi ya shishi. Shilole ana kipaji, Shilole mbunifu, Shilole ni binadamu. Lakini Shilole hapa katikati alikuwa amekaa kwenye mama ntilie. Alikuwa anaitafuta faida ya mama ntilie. Sasa ameipata, amerudi kwenye mziki. Nyimbo aliyoitoa Shilole inaenda kuweka mapinduzi kwa wanawake wanaofanya Bongo Flava. Kwa hiyo wale wanawake ambao wanafanya Bongo Flava wajiandae. Shishi anaweza.
Asante sana.
Lakini kingine niongezee, asibweteke. Ukitaka kufa lazima usinzie. Asibweteke. Kazi ya mziki ndio iliyomtambulisha. Kazi ya sanaa filamu ndio iliyomtambulisha. Afanye mapishi lakini ahakikishe anaifanya sanaa ya mziki kwenye waredi wa nidhamu, kwenye waredi wa miko ya sanaa na kwenye waredi wa kuielimisha jamii. Baada ya kusema hayo, niseme Shishi amerudi tena.
Safi sana. Mariamu, comment yako moja leo umekuja kwenye uzinduzi wa video ya Shilole.
Anajitahidi na yuko vizuri sana, na kama Steve alivyoongea, yani siendi mbali na Steve alivyoongea kwamba safari hii ameenda na dunia inavyotaka. Mziki mzuri sana, yani ngoma kali sana, nzuri kiukweli.
Wewe unaigiza, Shilole alianza kwenye filamu ndo akaja kuimba. Vipi, utamani arudi kidogo kwenye mambo ya kuigiza?
Hapana, sitamani.
Abaki huko.
Acha nibaki sehemu moja, wote hatuwezi kwenda huko huko, acha wengine tubaki kwenye career yetu.
Tusogee kwa Irene Uwoya, One Piece in Town, mambo zima.
Poa.
Leo umekuja kwenye uzinduzi, la kumwambia Shilole kutokana na video yake mpya ambayo amekuonesha ni lipi?
Video nzuri, nzuri sana. Ameenda na kasi ya sasa. Nyimbo imeendana na video. Amemshirikisha msanii mzuri. Like everything is good.
Sawa. Umekuja lakini una jambo lako, una tarehe yako 20 umekuwa ukiposti sana. Hebu tudokeze kwanza ni nini na itakuwaje?
Tusubiri tutajua tu. Yeah.
Lakini Ni kuhusiana na kazi zako au kuna biashara nyingine unataka kutuletea?
Tutajua. Subiri.
Na inafanyika wapi?
Maison.
Watu gani watatakiwa kuwepo? Mwaliko, kuna viingilio ama ikoje?
Yeah, kuna mwaliko. Tutakuwa na watu kama 200. Yeah.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 1 mpaka asubuhi.
Tarehe 20.
Yeah.
Wewe ni mtu wa filamu lakini ukiona video nzuri unaijua. Video ya Shishi unaizungumziaje?
Katika video zake zote mimi naona hii namba 1. Na tangu ameanza kuimba Shishi, mimi naona hii amefanya kitu kizuri sana. Yeah.
Na wewe ushafanya naye kazi kwenye filamu na baadaye akaja kufanya muziki. Hautamani kurudi kidogo na kwenye filamu achanganye changanye? Mama anaonekana anajihusisha na mambo mengi, chakula, muziki.
Na mimi Shishi kwenye filamu simuoni, kwenye kuigiza na kipaji cha kuigiza, ni mwanamuziki. Yeah.
Kipindi kile alivyokuwa anafanya vipi?
Si unajua mtu unatafuta pa kutokea, lakini mimi namuona mwanamuziki sio mwigizaji. Yeah.
Na unatabiria nini video yake leo?
Inaleta mapinduzi sana kupitiliza. Unaga msanii ukiweka vitu vyako kwenye mitandao kwamba unajizalilisha, lakini si kwamba unajizalilisha, unatamani watu ambao wanakuangalia na kupenda uwape moyo. Kuna wanawake wengi nimegundua wanavumilia ndoa, si kwamba wanafurahia ndoa. Kwa hiyo akimwona Shamsa akasimama kaongea hiki alolipitia Shamsa, ukuta naye analipitia ndani na akaweza kusimama, naye atatoka, atapambana. Akimwona leo Shilole naye kaweza kadisia alotokea, yeye si chanzo cha ndoa kuvunjika, mwanaume amenyanyasika, atamuinua mtu mwingine. Ndio maana tunapendeka kwa mitandao ili watu wengine pia wajifunze. Kwa mimi comment yangu kubwa ni kwamba nampongeza, amefanya kitu cha ujasiri na nilitegemea hili kwa sababu Shilole ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea mengi sana nyuma kabla ya ndoa kuvunjika, na nilijua itatokea, lakini mwenzako anapokufuata Shamsa na 1 2 3 na mume wangu, huwezi kumwambia bwana ondoka, mimi bwana mimi nimeondoka. No, nilikuwa namwambia Shilole, vumilia, pigania ndoa yako, mpende mume wako, vumilia. Sometimes unaona kabisa no, this is too much, lakini aondoke, hizo ndoa. Lakini nikanasema ye mwenyewe ataamua kuondoka kama mimi nilivyoamua, sikushauriwa na mtu, niliamua mimi mwenyewe. Kwa mimi nilijua yatatokea.
Na alivyokuwa anakuelezea ulikuwa ukipima, unaona wapi kuna nafuu, kwako au kwake?
Kwa kweli kwangu kuna unafuu.
Yeye alikuwa anachezea vipigo sana eh? Kwa maelezo yake.
Mimi vipigo unajua mtu anakupiga ngumi baada ya kupiga matukio yote. Sasa mimi nilipigwa ngumi mara mbili tu hapa, mara mbili tu kwenye ndoa yangu.
Kama hiyo hapa tunaiona.
Yeah, lakini mimi nilipigwa matukio sana. Sasa mwenzangu matukio na ngumi kweli.
Unaona yaani mama ngumi zimekuwa nyingi kuliko
Ya Shilole too much. Kidogo shida alikuwa na ubinadamu kidogo, anaona huruma. Yeah.
Sasa hapa hapo tunajua mmeachika. Yaani mmeondoka kwenye ndoa, niseme kwa lugha nyingine. Hamtamani kuingia tena, yani wewe kama wewe binafsi hatukuoni Shamsa, hata mtu wako sasa hivi umemfanya private sana.
Yes. Kumbuka tunaye Shamsa Paul in the house, Irene Uwoya, Gigy Money.
Mimi kikweli mimi ni mwanamke, siwezi kusema eti nitakaa single milele, hapana.
Mwanzo mwisho mpela mpela.
Nina mtoto wa kiume ambaye sasa nikamwonyesha baba kama yule yule.
Baddest. Yes.
Kwa mfano sasa hivi napata tabu tangu natoka kwenye ndoa.
Sasa ule muda ambao tulikuwa tunausubiria, tunaomba waandae pale meza kwa ajili ya Shishi kuweza kuongea.
Sasa hivi kumuonyesha mtoto wangu boyfriend siwezi mpaka niolewe.
Ni time ya Shishi sasa kuweza kuongea na watu.
Ila unaye
It's a time tuweze kuongea, uweze kuongea na waandishi
Ni naye lakini kama sipo naye hata sielewi.
kwamba haeleweki
wa habari, tuweze kuendelea na mambo mengine.
Sio eleweki, he's a good man, ananipenda hivyo, lakini
au wa mtu.
sawa mtu ni wa kwangu peke yangu, lakini yani bado ni ile na mawenge si ya ndoa ile naogopa, bado sijaingia miguu miwili, lakini what I know ni kwamba ananipenda, tunapendana na ninachojua tuna enjoy this moment, that's it. Lakini sijui kama ndo mwenyewe atakayenioa, I don't know.
Maana ushapewa talaka tatu.
Nilipewa mbili
Bado moja, sio? Sawa, na kwa Shilole ukiambiwa umshauri aingie kwenye ndoa hivi karibuni utamshauri?
Okay.
na kesho namsisitizaga, namwambiaga jitahidi sana usikurupuke. Unajua mtu ukiwa na stress unafanya vitu vingi sana. Kwa naambiaga choi, kipindi hiki weka nguvu sana kwenye kazi, usikurupuke kuwa na mahusiano kwamba kwa sababu you are lonely unahitaji tu uingie kwenye mahusiano, don't. Ndio nachojitahidi sana kumwambiaga. Kwa sasa hivi naona ni mapema mno itawe na mtu serious. Katoka juzi tu leo. Mimi mwenyewe sieleka niko kwenye mahusiano sasa hivi mwaka wa pili.
Shamsa, ulitaka time gani kuingia tena kwenye mahusiano baada ya kuachana na Sheikh?
Yes.
Mimi nimeanza mahusiano mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 2.
Taomba waandishi wa habari mic zikae pale kwa ajili ya kuweza kumaliza mchakato haraka iwezekanavyo.
Na hapo nilikuwa nishatoka kwenye mahusiano mwaka 1.5 hivi. Yeah.
Unajutia kuingia kwenye mahusiano na
Sio Siwezi kusema najutia kwa sababu naamini njia ninazopita mimi ni Mungu alizipanga. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nipite kwenye maisha yake ili niwepo hapa nilipo.
Okay, so far tumekuona sasa hivi umerudi kwenye karakta zingine. Sasa hivi unaigiza mpaka uchekeshaji. Tutegemee maybe Shamsa akaachana kabisa na zile serious character na vitu kama hivyo.
Of course siwezi kuacha kwa sababu mimi ni msanii, nina sehemu yoyote yani naigiza, nini nabadilika. Yeah.
Madera pambe.
Yeah, pambe kama kawa.
Vitumbua pambe.
Sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.